Ambaye ni katibu wa CCM wa Ubungo, ndugu yangu Msunga. Kamati ya utekelezaji ilituteua sisi kusimamia chaguzi za jumuiya hasa ya UWT. Jina langu naitwa Idi Mkoa, katibu wa CCM wilaya ya Ilala, nipo toka 2019. Mimi nimeletwa kwa kazi moja tu ya kusimamia uchaguzi huu, niwahakikishie tutauendesha kwa uwazi, sababu mtu amehangaika, amejaza fomu, amepambana jina lirudi, amevunja nazi, majogoo yamechinjwa, alafu mimi nije nikatishe hizo ndoto, haitowezekana. Kwa hiyo tutatenda haki, tutauendesha kwa uwazi. Hata ule wa baraza ambao ni wajumbe wanane, mimi nitazihesabia hadharani na wote wakishuhudia, ili atakayepata kula 4 ziwe 4, atakayepata 100 ziwe 100, sio 4 ziwe 100, 100 ziwe 4, hapana.
Hawa Ng'umbi, Rukia Wandu tayari? Haya, ngazi wilaya tayari. Tunakwenda
Sofia Y Fitina kura 220. Kwa hiyo ninamtangaza ndugu Sofia kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya kutoka UWT. Na Harriet Mwakifulefule 166. Kwa hiyo namtangaza ndugu Mwakifulefule kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa UWT wa taifa. Ganga alipata kura 42. Hamna makofi. Ndugu Pili Ramadhani alipata kura 56. Ndugu Susan Edi Mrema alipata kura 79. Na ndugu Samina Patrick alipata kura 132. Kwa hiyo kwa raundi ya kwanza alikosa kura 23 tu atangaza, tukarudia. Tulirudia kwa wagombea wawili baada ya wale wawili kuwa wameondoka. Matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Susan N Mrema kura 89 na ndugu Samina Patrick kura 217. Kwa hiyo kwa mamlaka niliyopewa kama msimamizi wa uchaguzi wa UWT wilaya ya Ubungo, namtangaza Samina Patrick kuwa mwenyekiti wa UWT.
Unajisikiaje kutangazwa mshindi?
Najisikia furaha kwa kweli, nashukuru wapiga kura wote, nashukuru Mwenyezi Mungu kunijalia hii nafasi, na ahidi wakina mama wa Ubungo hawatojutia, nitashirikiana nao bega kwa bega katika kutekeleza majukumu.
CCM oye! Bwana mwenyekiti, naomba
Asante.
Nini?
watu tulivu, ameniambia kikao kitatangazwa muda mwingine. Kwa kama katibu wake nimelipokea hili, naomba sisi pia tulipokee mkutano mkuu. Mkutano hoye. Basi nimkaribishe Bibi Sabina uweze kufunga mkutano huu. Karibu.
CCM oye! Kina mama oye! UWT familia moja. Ndugu katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, wa UWT pia, watu wa chama na UWT kwa pamoja, ndugu msimamizi, wajumbe wote wa mkutano huu, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutupa afya njema. Tumekutana leo hapa kufanya jambo kubwa zito kwa mustakabali mzima wa jumuiya yetu na chama chetu cha Mapinduzi. CCM oye! Lakini pia niwapongeze viongozi wapya, wajumbe wa baraza. Mimi sitokuwa na mengi ya kuongea leo, maana nina furaha iliyopitiliza, pressure, furaha basi vimepitiliza. La pili, napenda niwapongeze wajumbe wa mkutano huu. Kwa kweli mmeniazima kura zenu na imani yenu kwangu. Basi na mimi nawaahidi kazi nzuri, ushirikiano mzuri kuhakikisha jumuiya yetu inakwenda mbele zaidi. Nawapongeza pia wagombea wenzangu, nampongeza dada Pili, ni mama yangu, amenilea, amenipokea, nimefanya naye kazi vizuri, lakini kwenye mchakato huu tulikuwa tunashirikiana mambo mengi, na mimi nitahitaji ushirikiano wako. CCM oye! Kwa hiyo ningependa kuwatia moyo vijana wenzangu, msikate tamaa. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mimi nimepitia mizunguko na michangamoto mingi kwenye chaguzi. Kwa hiyo pia nimpongeze na mama yangu kwa kunitia moyo, lakini Mungu aliniambia bado nafasi yako haijafika. Lakini leo Mwenyezi Mungu namshukuru sana kunipa hii nafasi. Tumepitia kwenye changamoto nyingi, nadhani wajumbe mnaelewa, lakini sikukata tamaa, sikurudi nyuma. Kuna kipindi unakosa kabisa moyo, unasema basi ngoja niache, lakini Mungu anakusukuma nenda nenda, bado kumbe kuna kitu cha heri mbele yako. Kwa hiyo nawaahidi ushirikiano, nawaahidi kufanya kazi kwa bidii, nawaahidi kuwapenda na kuwatunza, nawaahidi jumuiya yetu ya UWT wilaya ya Ubungo inaenda kuwa ya mfano ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. CCM oye! Kali uko mbele. 2024 chaguzi za serikali ya mtaa, 2025 chaguzi za madiwani, wabunge na mheshimiwa rais. Kwa hiyo naamini vijana wa kina mama Ubungo tunakwenda kuwa mfano wa kuigwa ndani ya Tanzania. CCM oye! Asanteni sana na ufunga mkutano huu mpaka siku nyingine tutakapowatangazia.